Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Suzan Waing'ari, nimetokea Simiyu, nimekuja hapa kwa ajili ya mkutano.
Sawa.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenipatia kazi kupitia madhabahu ya Vuka Yordani.
Ndio.
Ilikuwa ni mwezi wa 12. Kwanza kabla hapo nilitafuta kazi kwa takriban ya miaka 8.
Karibu miaka 8 ukitafuta kazi.
Ya, miaka 8, lakini sikufanikiwa hata kazi ya kujitolea.
Oh.
Nilikuwa na maumivu makali sana kwa sababu ukiangalia hata katika ukoo wetu hakuna mtu ambaye amesoma, mimi ndio wa kwanza kusoma.
Oh.
Kwa hiyo nilipata maumivu sana kwa sababu nilikuwa napenda kusoma lakini kazi nikaa nimekosa.
Ndio.
Mwezi wa 12 nikaa napekua katika mtandao, nilikuwa nasikiliza watumishi tofauti tofauti, lakini baadaye nikaa nimeona jina la Elibariki Sumbe, nikaanza kumfuatilia.
Sawa. Ndio. Ndio.
Nikakutana na ujumbe unaohusu laana, nikaendelea kufuatilia, nikaa namuomba Mungu niondolee kama ni laana. Lakini nikaona haitoshi, ikabidi nifunge safari kwenda Arusha.
Kwa hiyo ukaja mpaka kanisani Arusha.
Nikaja mpaka kanisani Arusha.
Sawa.
Na nilipotoka, hiyo ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwanzoni Nilipotoka ndani ya wiki moja nikapigiwa simu na Mkapa Foundation, taasisi ya Mkapa.
wa mwaka huu. Ndio. Sawa.
Wakaniuliza ulishawahi kuapply? Nikasema ndio. Wakasema sawa, umepangiwa kazi Katavi.
Ukapangiwa kazi Katavi.
Ndio.
Jamani, kama una wivu sio mshangilie Yesu. Baada ya miaka mingapi mama una apply na upati?
Tangu 2014.
Tangu 2014.
Na namshukuru Mungu nilipofika tu pale Katavi, Mungu alinipa kibali. Mimi ni nesi, nikawa nimepata nafasi ya kwenda kusomea MC, yani tohara ya mwanaume, ambao watu wameitafuta kwa muda mrefu sana, lakini Mungu alinipa kibali.
Sawa. Sawa.
Na nilipotoka katika tohara ya mwanaume ndani ya wiki moja,
Yaani na maana unakuwa daktari wa kutahiri wanaume?
Ndio.
Wewe hapo?
Ndio.
Mungu wangu wewe. Mshangilieni kidogo Yesu. Ndio gharama za madaktari. Hauogopi mwanangu? Basi Mungu akae mbinguni asije duniani huko. Twende sasa, ukafanikiwa kwenda kusoma sasa.
Niliposoma nikarudi, tulipoanza kupractice kabla vyeti havijatoka, nikapata tena kazi ambayo ni TAMISEMI, hawa ajira mpya.
Ndio. Sawa. Ndio. Oh. Oh.
Nikamshukuru sana Mungu kwa sababu katika ukoo wetu hamna mtu aliyesoma.
Oh.
Nikaona Mungu amenipendelea sana.
Oh.
Na niliposikia kwamba unakuja Mwanza, nikamwomba bosi wangu ruhusa, naomba niende Mwanza.
Ndio.
Namshukuru Mungu amenisaidia nikapata kibali.
Ndio ukapewa ruhusa ukaja kwenye mkutano.
Ndio.
Na umemshukuru Mungu na kumshuhudia kwamba Mungu amekupa kazi.
Ndio.
Mungu akakuzidisha ukawe juu. Na wale wote ambao kazi zao zimeleta shida kwa kifungo, leo kazi yako imefunguliwa kupitia ushuhuda huu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Barikiwa sana mama. Asante sana. Nenda ukafanikiwe kabisa. Amen.